Kiongozi wa kundi la Wagner la Urusi ametishia kuwaondoa wanajeshi wake katika mji wa Bakhmut nchini Ukraine ifikapo Jumatano katika mzozo kuhusu silaha. Kauli yake ilikuja baada ya kuchapisha video kwenye mtandao wa kijamii akitembea kati ya miili ya wapiganaji waliokufa akiwaomba maafisa wa ulinzi vifaa zaidi. Urusi imekuwa ikijaribu kuuteka mji huo kwa miezi kadhaa licha ya thamani yake ya kimataifa ya kutiliwa shaka. Shoigu, Gerasimov, iko wapi silaha? Walikuja hapa kama watu wa kujitolea na kufa kwa ajili yenu ili kujinenepesha katika ofisi zenu. Waziri wa Ulinzi Sergei Shoigu na mkuu wa wafanyakazi Valery Gerasimov, mara nyingi hasira ya Prigozhin imekuwa juu yao. Ushawishi wake umeonekana kupungua katika miezi ya hivi karibuni. Hapo awali alitoa vitisho ambavyo hakufuata na kuvipuuza kama ucheshi wa kijeshi. Wiki iliyopita tu alimwambia mwanablogu wa Kirusi anayeunga mkono vita kwamba wapiganaji wa Wagner huko Bakhmut walikuwa wamefikia siku zao za mwisho za usambazaji wa silaha na walihitaji maelfu ya silaha. Ikiwa waba haungeshughulikiwa, basi mamluki wake wangelazimika ama kurudi nyuma au kubaki kufa, alionya. Basi bila kujali watendaji wetu wanataka nini, kila kitu kingine kingesambaratika. Wakati hayo yakijiri huko Marekani, mkurugenzi wa ujasusi wa kitaifa Avril Haines alizungumza katika kikao mbele ya kamati ya Seneti ya huduma za silaha na kusema Urusi bila kujali uwezo wake na mafanikio yake, pengine haitaweza kutekeleza mashambulizi makubwa mwaka huu. Kulingana na Haines, Urusi haina wanajeshi wa kutosha waliofunzwa na silaha za kuanzisha shambulio kubwa. Hii ina maana, anasema Haines, kwamba Urusi itaelekeza nguvu zake zote kutetea maeneo inayoyakalia na hivyo kufanya iwe vigumu iwezekanavyo kwa Ukraine kujiunga na NATO. Akijibu swali kuhusu uwezekano wa matumizi ya silaha za nyuklia za Urusi, Haines alisema kuwa Marekani inaona uwezekano huo kama usiowezekana.